Hellos, leo katika tutorial yetu nitakwenda kuanza tutorial ya kwanza ambayo tutorial hii itaweza kutuelekeza jinsi ya kucreate website au tovuti jina lingine. Pia kabla tujaanza tutorial yetu, tuna vitu vingi na kuna vitu vingi unatakiwa ujue kwanza kabla ya ku create website au tovuti. Please, naomba ushirikiano wako, kuwa makini, nifuate. Pia hii itakuwa ni mwendelezo wa series kama tutorial ya kwanza, ya pili za ku create website ya kukusaidia wewe beginner ambao bado hawajaweza kutengeneza website na wanahitaji kwa hamu kutengeneza. Please, naomba unifuate na ufuate maelekezo yangu kama ilivyo, uyafanyie kazi, yatakusaidia. Okay, so tuanze kama tunavyoona hapa. Hapa kuna vitu unatakiwa ufuate vya kwanza kama unavyoona hapa, kuna vitu tukufuate. Leo katika tutorial yangu nitakuelekeza kuonyesha jinsi ya kutengeneza website tovuti. Katika kutengeneza website, siku zote katika kutengeneza website tunahitaji vitu ambavyo unatakiwa uhitaji wewe kuwa navyo katika kompyuta yako. Cha kwanza unatakiwa kuwa na kitu kinachoitwa text editor. Text editor, hizi ni editor ambazo hizi text editor hizi kama unavyoona kwenye notepad hapa. Text editor hizi ni editor ambazo hutumika, hizi ni editor ambazo hutumika kutoa ule ujumbe ambao umeandikwa kwenye editor na kuupeleka katika mfumo ambao huu mfumo unaweza kutumia web browser kufungua na ukaona ule ujumbe ulioandika kwenye zile text editor. Na hizi text editor hutumika kwa wale wanaojifunza lugha hizi za programming sana sana. Hizi text editors zinakuwaje? Zinakuwa kama hivi. Kama tunavyoona, ya kwanza kuna Sublime Text. Hii ni editor ambayo hutumiwa na watu wengi. Watu wengi wanaipenda text editor kwa sababu ni rahisi kuliko hii ingine inaitwa Notepad. Notepad kama hii inayotumia Notepad hapa, unaweza kuitumia pia katika kutengeneza website yako. Lakini Notepad kwa mimi sikushauri utumie Notepad. So Notepad itakuwa ngumu kwako kwa wewe beginner. Na hapa unaweza kutumia editor mojawapo kati ya hizi, lakini mimi nitakushauri utumie Sublime. Lakini mimi nitakushauri utumie Sublime kwa sababu ni rahisi kwa wale beginners wanaoanza katika kutengeneza website. Pia hapa chini namba 2 utahitaji kuwepo na vitu kama web browser program kama Firefox, Internet Explorer, Opera Mini, Chrome na kadhalika. Hizi web browser program zinakusaidia wewe kutafsiri ule ujumbe uliouandika kule kwenye text editor. Kama kompyuta yako, sana sana kompyuta nyingi zinakuwa na hii web browser Internet Explorer ambayo hii haihitaji kudownload, lakini unaikuta. Pia mimi nitakushauri wewe udownload nyingine ambazo zitakuwa rahisi, ambayo kama utaona ni rahisi kwako, Firefox, pia kuna Opera Mini, pia kuna Chrome. Mimi hapa natumia Internet Explorer, na jinsi utavyoiona unaiona hapa. Hii ni Internet Explorer yangu, Explorer ambayo naitumia. Pia hizi unaweza kupata na kuzipata na kudownload na kuzinstall kama program katika kompyuta yako, na ni rahisi kuzidownload, zipo wazi kabisa kudownload. Pia hizi unasaidia kuonyesha ujumbe wako ambao umeuandika katika zile editor. Nishakwambia mara ya kwanza Hii ndio ina convert ule ujumbe, unaona kitu ambacho ulichokiandika. Kwa hiyo hapa, lakini hizi Internet Explorer hutumika mara nyingi kama nani default browser. Sasa unaweza kama umesha install unabidi u undefault u change website browser, unabidi uchange. Kama unaweza ukachange pia unaweza, kama utaweza unaweza ukachange. Lakini pia hapa tunahitaji kujua lugha. Kama wewe mtu kama beginner unahitaji kujua lugha ambazo zinahitajika wewe uzifahamu ili kutengeneza hiyo website. Kwa wale beginner wanajua kuna lugha nyingi, zipo lugha nyingi, lakini kwa wale beginner lugha ambazo wanahitaji kuzijua, lugha hizo ni HTML na CSS. Hizi ni lugha ambazo ni rahisi kwako kwa wale beginner kufanya website making. Pia lugha hizi unahitaji kuzijua na kujifunza kwa kupitia vitabu. Pia unaweza kwa Google ukapata vitabu kama HTML PDF, HTML PDF, PDF. Ukiingia tu search hivyo utapata full books ambazo zinaelekeza hii language ya HTML, pia hata CSS. Pia leo nitakuelekeza jinsi ya kutumia, pia hapa utaelekezwa jinsi kutumia hizo lugha, kutumia hivyo vitabu. Lugha hizo ni rahisi na ni rahisi sana, mapema unaweza kuelewa. Hivi vyote kutokana na tutorial yetu inayofuata utavijifunza mbele ya tutorial yetu ya pili itaenda kufuata jinsi vinavyofanya kazi. Asanteni kunisikiliza, lakini endelea na tutorial zinazofuata ili kujua jinsi hivi vitu tulivyoelezea hapa juu vyote hivi vinavyofanya kazi. Asanteni kunisikiliza. Kwa majina naitwa Doman Kweka. Mimi nahusika sana na mambo ya kufundisha website design. Pia mimi mwenyewe nahusika na mambo ya kufundisha Java programming language. Pia nahusika na mambo ya computer solutions. Yeah, computer solutions. Kama una matatizo yoyote unaweza ukaingia kwenye channel yangu Doman Kweka. Asanteni kwa ushirikiano wenu. Please usisahau kulike, kusubscribe channel yangu. Asanteni kama mmeipenda video yangu. Pia unaweza kwa comment hapo chini, pia unaweza kwa comment.